Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha CHAUMA, Mheshimiwa Hashimu Rungwe amesema akishinda kiti hicho serikali yake itakuwa ikifanya kile ambacho wananchi wanataka. Richard Steven ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika eneo la Mabibo Pogoroni jijini Dar es Salaam, mgombea urais kupitia CHAUMA Mheshimiwa Hashimu Rungwe amesema.
Wawe na afya, warudi kufanya kazi, kwa sababu hao watu ni wagonjwa, kwa sababu malaria nini, matakataka mengi tu yanawadhuru. Sasa kwa hiyo ukienda hospitali na usipati chakula ni madhara makubwa sana. Chama cha Ukombozi wa Umma kimenituma niwaambie kwamba chakula kitakuwepo. Chakula kwa watoto wa shule, nyumba zetu nyingi tunaondoka watoto hauna pesa za kuwapa. Hata ukiwa na pesa, haki yake yule ni kupata pale. Mimi nimesoma hapa nchini, tulikuta kule shuleni chakula, tunakunywa uji saa 6 au tunakunywa chai asubuhi. Wakati mwingine tunapata chakula wanagonga ile kengele, tunakwenda kula chakula.
Akizungumzia suala la ajira na uwekezaji, Mheshimiwa Hashimu Rungwe amesema.
Waongeza wawekezaji. Wananchi sasa hivi wengi wamekuwa hawana kazi za kufanya. Watu wengi hawana kazi, wanafanya vitu vingine vidogo vidogo tu, mara huyu amengoja kitu kidogo. Lakini tunasema ni kwa nini? Kwa sababu wawekezaji wamebadilika, hawapo nchini, wamewafukuza. Wamewafukuza kwa sababu ya taratibu zao, hawafuati sheria, wanaendelesha tu mambo ovyo ovyo. Ni mambo ya ovyo. Tutahakikisha kwamba watu wote kwa karibu ya jirani za nchi jirani na watu wote wanaotaka kuja kuwekeza Tanzania wako huru kuja kuwekeza, watashirikiana na wananchi, watafanya biashara. Ndio tutakachofanya sisi.